Naam, salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni SaayaBahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde ameshiriki katika maadhimisho ya maonyesho ya dunia ya matunda na mbogamboga Expo 2023 yaliyofanyika Doha nchini Qatar, ambapo Tanzania ni miongoni mwa nchi 80 zinazoshiriki katika maonyesho hayo. Naibu Waziri ametumia nafasi hiyo pia kutangaza fursa mbalimbali zilizopo Tanzania zinazohusu sekta ya kilimo, hususan kilimo cha mbogamboga na matunda, pamoja na juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali za kuwezesha uwekezaji na biashara nchini. Aidha, Silinde alitembelea moja ya supermarket kubwa kwenye jiji la Doha, Lulu Supermarket, na kujionea eneo la soko la mazao ya kilimo yakiwemo korosho, vitunguu, mboga mboga na matunda, ambapo ameelezea kuna mengi ya kujifunza kwa Tanzania ikiwa ni pamoja na fursa ya soko kwa mazao yanayozalishwa nchini. Naye Bwana Asem Abdul Kader, mkurugenzi wa Lulu Supermarket, ameonyesha utayari wa kupokea bidhaa mbalimbali za kilimo zinazozalishwa Tanzania, ambapo Naibu Waziri Silinde amemuelekeza Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Kilimo Dr. Hussein Mohamed Omar kufanyia kazi fursa hiyo kwa haraka. Balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Muscat, Oman, Balozi Fatma Rajabu ameshiriki uzinduzi wa filamu documentary kwa jina la House of Wonder, yani Beit El Ajab, nyumba iliyopo eneo la Forodhani Zanzibar, ambayo inanasibishwa na utawala wa Oman uliokuwepo Zanzibar miaka ya 1840 hadi 1964. Wasilisho hilo la filamu pia limetokea kwa njia ya maandishi kwenye kitabu kinachoitwa Kuwepo kwa Waoman Afrika Mashariki, yani Oman Presence in Zanzibar and East Africa. Kitabu na wasilisho hilo linaelezea historia ya ujio na mafungamano yaliyopo baina ya Oman na Afrika Mashariki, hususan Zanzibar. Filamu hii itasaidia kuitangaza Zanzibar na kupelekea ongezeko kubwa la matembezi ya watalii kutoka maeneo mbalimbali ya nchi za Gulf au Mashariki ya Kati, ambapo pia itasaidia kuendeleza ushirikiano uliokuwepo baina ya Oman na Tanzania.
Shukrani sana kwa kuifuatilia SaayaBahari kutoka Ayin Safi, na hii ndio tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hii. Mimi ni Shalom Lazaro, usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.